Haukuwa mchezo wa kutafuta matokeo, yani sio result oriented match, ilikuwa ni performance based oriented match. Tumeona hii leo akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, lakini vile vile Valentin Nouma tumemuona kwa mara ya kwanza akizima namba 3, amecheza vizuri. Mshambuliaji huwa anajitambulisha kwa kufunga bao. Mechi ya kwanza mshambuliaji anaingia anafunga goli, maana yake ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Amecheza kwa dakika 45 na amefanya makubwa, ameweza kufunga bao. Bao sio jambo la msingi sana kwenye mechi ya kirafiki. Tunamwangalia huyo mchezaji ana partner vipi na wenzake. Kwa leo ilikuwa namna gani Ateba anajitambulisha yeye binafsi, ni kwa namna gani Ateba anatengeneza mifumo na wenzie, na kila kitu kimekwenda vizuri. Sisi kama Simba tunao furaha kubwa kwanza kumwona mchezaji mechi yake ya kwanza anafunga, mpaka kupata mechi ambayo itatupa kipimo halisi. Kwa mfano hii leo Al Hilal ni kipimo halisi kabisa. Kwanza walikuwa wanakaa nyuma, yani hiyo ni tafsiri ya kwamba unapokwenda kucheza na Al Ahli Tripoli watakaa nyuma. Kwa hiyo unapata ladha ya kwanza kabisa kwamba mpinzani wetu lazima atakaa nyuma. Lakini la pili walikuwa wanapoteza muda. Kwa hiyo unapocheza na Al Ahli Tripoli, hasa mechi ya Dar es Salaam hapa, lazima utegemee atafanya vitu.
Uwezo wake ni mkubwa sana wa kunyoosha mguu, kukunjua msuli. Pape Abdou Ndiaye amekataliwa mpango wake. Deborah Fernandez. Haya, Ladaki Juma Chasambi amekuta upande wa pili. Ladaki anamimina cross ndani katika nafasi. Ateba! Karibu sana Simba Sports. Lionel Christian Ateba Mbida. Karibu sana Tanzania. Karibu sana KMC Complex. Karibu sana kwa wekundu wa Msimbazi. Huyu ni mnyama kweli kweli. Christian Ateba Mbida. Striker hawezi kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon alafu akawa mbabaishaji. One of the best. Moja ya bao zuri kabisa. Mission nzuri ilitengenezwa na Ladaki Chasambi akiwa free space peke yake, anapasia net. Huyu sio Samuel Eto'o Fils, huyu ni Christian Lionel Ateba Mbida. Anawaambia mashabiki wa Simba, doze doze, hapa bado, hapa bado kuna mazuri yanakuja. Mbida Christian Lionel. Uwezo wake ni mkubwa sana wa kunyoosha mguu, kukunjua msuli. Pape Abdou Ndiaye amekataliwa mpango wake. Deborah Fernandez. Haya, Ladaki Juma Chasambi amekuta upande wa pili. Ladaki anamimina cross ndani katika nafasi. Ateba! Karibu sana Simba Sports. Lionel Christian Ateba Mbida. Karibu sana Tanzania. Karibu sana KMC Complex. Karibu sana kwa wekundu wa Msimbazi. Huyu ni mnyama kweli kweli. Christian Ateba Mbida. Striker hawezi kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon alafu akawa mbabaishaji. One of the best. Moja ya bao zuri kabisa. Mission nzuri ilitengenezwa na Ladaki Chasambi akiwa free space peke yake, anapasia net. Huyu sio Samuel Eto'o Fils, huyu ni Christian Lionel Ateba Mbida. Anawaambia mashabiki wa Simba, doze doze, hapa bado, hapa bado kuna mazuri yanakuja. Mbida Christian Lionel. Uwezo wake ni mkubwa sana wa kunyoosha mguu, kukunjua msuli. Pape Abdou Ndiaye amekataliwa mpango wake. Deborah Fernandez. Haya, Ladaki Juma Chasambi amekuta upande wa pili. Ladaki anamimina cross ndani katika nafasi. Ateba! Karibu sana Simba Sports. Lionel Christian Ateba Mbida. Karibu sana Tanzania. Karibu sana KMC Complex. Karibu sana kwa wekundu wa Msimbazi. Huyu ni mnyama kweli kweli. Christian Ateba Mbida. Striker hawezi kuitwa kwenye kikosi cha Cameroon alafu akawa mbabaishaji. One of the best. Moja ya bao zuri kabisa. Mission nzuri ilitengenezwa na Ladaki Chasambi akiwa free space peke yake.
Yake anapasia net. Huyu sio Samuel Eto'o Fils, huyu ni Christian Leonel Ateba Mbida, anawaambia mashabiki wa Simba doze doze, hapa bado, hapa bado kuna mazuri yanakuja. Mbida Christian Leonel.